Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanatamani kuwezeshwa na Roho Mtakatifu? Huwezi hivi hivi. Bwana wabariki sana. Tunaweza kuongea mifano mingi sana sana, lakini itoshe kwa leo. Kama una swali unaweza kuuliza. Kama una swali unaweza kuuliza. Au unatafakari kama unachukia dhambi ama la. Unajiuliza, hivi mimi nachukia dhambi kweli? Na kama nachukia dhambi na waonea huruma wanaotenda dhambi? Karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante Askofu kwa somo zuri ambalo limekuwa kama mwendelezo, tunaendelea kufurahi kwa masomo ya Roho Mtakatifu. Mimi nilikuwa na swali mdogo kwa upande wa neno imani. Mara nyingi tumekuwa tukifundishwa imani kwa ufafanuzi tofauti tofauti. Wengine wanasema kama ilivyoandika katika ile nini kwamba imani chanzo chake huja kwa kusikia na kadhalika na kadhalika. Lakini mimi nitaka niulize tu kwa kina kwamba neno imani ili limate kwa mtu kabisa analizae matunda ni ile hali ya kuamini tu kwamba Yesu, nimemwamini Yesu, kama hivi tunavyokuja kanisani, wengine tumezaliwa katika imani hiyo na tukajikuta kuna vitu vimepandikizwa kwa kupitia imani, ili ifafanuke vizuri, tofauti na ile kwamba chanzo chake ni hivi na yaani kile kipengele cha kwamba imani ili nipate ile nguvu, kama ulivyozungumza kwamba imani nayo ni moja ya nini ya nguvu pia. Hebu inakujaje? Nisaidie hapo.
Haleluya. Wangapi wanamwamini Yesu ya kwamba ni Mungu? Wangapi wanaamini ya kwamba Yesu atarudi duniani? Amen. Hiyo ni imani ya kwamba Mungu yupo na jina jingine la Mungu ni Yesu. Haleluya. Kwa sababu kila mtu anataka kwenda mbinguni, na kama unataka kumwona Mungu lazima uamini ya kwamba yupo. Haleluya. Sasa hiyo ni imani ambayo wanadamu wote wanayo. Nikawa naongea na mtu mmoja jana ya kwamba juzi alikuja Muislamu ofisini kwangu, alafu anavyokaribishwa anasikia mchungaji, kuna mgeni. Sasa yeye amekuja kwenye mambo ya Kaisari, akasema hey, napelekwa kwa mchungaji kuu. Kwa hivyo akaanzia hapo, kumbe ni mchungaji. Mimi ni Muislamu. Nikaanza kumwambia unamwamini Yesu? Akasema ndio kabisa, kwa sababu Korani inasema Yesu atarudi, Yesu ndo atarudi duniani. Nikashika hapo hapo, sasa kwa nini unamwamini Muhammad? Yaani wewe unaenda kwa hakimu, hakimu unajua atakuwa Yesu. Usipomwamini yeye, maana kama anakuhukumu sasa atakuhukumu kwa kanuni zake. Haleluya, kwa sheria zake. Akasema mchungaji, yani nitatafuta nafasi unifundishe. Tatizo mimi kwenye Ukristo, nyie mna Mungu watatu. Nikamwambia okay, tuendelee na mambo mengine, tutapata nafasi wakati mwingine. Kinachonizuia, mna Mungu watatu. Mna Mungu Baba mmoja, Mungu Mwana wa pili, Mungu Roho wa tatu. Nikamwambia okay. Kwa hivyo hiyo ni imani ya kwanza basic kwa kila mtu. Haleluya. Kuna imani nyingine ambayo imegawanyika katika sehemu mbili na imefundishwa katika kitabu cha Waebrania. Kuna imani ambayo inakuwezesha katika mambo mema na kuna imani ambayo inakuwezesha kutoka katika majaribu. Katika Waebrania, baada ya ile Waebrania 1:1, basi imani ni kutoa majina ya watu ambao imani ilifanya kazi kwao. Amina. Kwamba kwa imani Ibrahimu alitarajia yasiyotarajiwa. Kwa imani Enoko alifanya kitu fulani. Kwa imani Habili alifanya kitu fulani.
Haleluya. Sasa ipo imani moja ambayo haiji tu kwa kusikia. Maana tunaamini Yesu ni mwana wa Mungu kwa kusikia kutoka Biblia. Amina. Tunaamini ya kwamba Mungu anatenda kazi kwa nafsi tatu, ni mmoja lakini anatenda kazi kwa nafsi tatu. Lakini ipo imani ambayo inatenda kazi katika maisha ya mtu, na hiyo ndio nguvu yake. Imani hiyo ni kwamba wewe ni sawa na Yesu. Alichofanya Yesu na wewe unafanya. Nikisema wewe ni sawa na Yesu haina maana wewe ni Mungu. Lakini Biblia inasema Yesu alitupa mamlaka na akawaambia Petro, Yakobo na Yohana, Mathayo na Tomaso, mtafanya mambo makubwa zaidi ya hii. Haleluya. Sasa hiyo ndio imani ambayo kila aliyokoka anatakiwa angalau aiendee. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba mchawi si kitu kwangu. Umeshajiweka kwenye nafasi ambayo Yesu akitokea mapepo yanasujudu. Haleluya. Imani ya kwamba wewe kansa nyauka, hiyo sio imani ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Hiyo sio imani ya kwamba Mungu yuko Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Hiyo imani ya kwamba wewe ndani yako kuna uzima. Unajua maana ya uzima? Ni kuishi Mungu aishivyo. Ni kuishi Mungu aishivyo. Yaani una mamlaka ya kumpa uzima mtu mwingine. Tuna mamlaka ya kumpa uzima unaotoka kwa Mungu mtu mwingine. Sasa wengi hawaamini kwamba wana mamlaka ya kumpa mtu mwingine uzima. Kwa hivyo wewe Yohana ukiambiwa nenda ufanye kitu fulani, sema Nakuja baada ya nusu saa. Wakipiga baada ya nusu saa, nimepata wageni. Haleluya. Ukisoma Biblia unafurahi, unasema kwa kivuli cha Petro wagonjwa walifanyaje? Kwa kuwekewa mikono watu walipokea Roho Mtakatifu. Wewe ukiambiwa mwekee mkono unasema isipotokea itakuwaje sasa? Itakuwaje sasa? Isipotokea ni kazi yako, sio kazi yako. Ni kazi ya nani? Ya Mungu. Ngoja niwaite watu waokoke. Wanaotaka kuokoka wanasema nikiwaita wasipokuja nitakuwa nimeaibika hapa. Kweli unaita hakuna anayeonyesha, hakuna anayekuja, si kweli? Lakini kazi ya kwake sio ya kwako. Hii ndio imani wengi tunaikosa. Imani inayoumba kitu, inayozaa, inayoleta uhai. Sikiliza, Biblia inasema sisi ni ambassador. Hatuna muda wa kufundisha. Sisi ni mawakili ama ambassador. Na hili neno wakili sio wakili kama yule wa mahakamani. Unajua Roho Mtakatifu Biblia inasema ni msaidizi. Inasema msaidizi mwingine. Yesu alikuwa na maana hii. Yeye anaondoka, anayekuja ni sawa na yeye. Kwa Kiyunani ni ilos. Ilos ni zaidi ya identical twins, yani ukibadilishiwa huwezi kujua nani ni nani. Ndio maana anasema naondoka lakini naja. Kwa hivyo kama anasema naondoka alafu naja upesi, maana yake yeye anaenda, Roho Mtakatifu anakuja, alafu anakaa ndani yetu. Kama anakaa ndani yetu, wewe una Yesu ndani yako. Sasa kama wewe una Yesu ndani yako, kama wewe una Yesu ndani yako, unayafanya yale ambayo Yesu anafanyaje? Anafanya. Sasa hiyo imani ndio wengi wamefanyaje? Hawana. Hata hivyo kuna karama. Basi tuisome hiyo karama ya imani. Amen. Wakorintho wa kwanza 12 Usoma mstari wa anza mstari wa 7, soma haraka.
Mstari wa 7. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufidiana.
Ndio.
Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa, apendavyo Roho yeye yule. Mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha.
Endelea.
Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule, akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye.
Ndio.
Maana kama vile mwili ni mmoja, nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja, vivyo hivyo na Kristo. Kwa maana katika Roho mmoja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja.
Haleluya. Umeona imani? Naam. Sasa ni hivi, Mungu anampa mtu yule ambaye baada ya kuwa na imani ile ya kwanza ya kwamba Yesu ni mtenda miujiza, Yeye mwenyewe anasema anaomba awezeshwe. Haleluya. Anaomba afanyeje? Awezeshwe. Kwa hivyo Roho anapogawa sio kwamba anabagua, huyu nimpe imani, huyu nimpe uponyaji, huyu nimpe muujiza. No, anaangalia ndani yako. Kuna watu wana karama nyingi wanapewa. Biblia inaonyesha wapo watu walipewa karama zote. Yaani hizo zilizoandikwa wanazo. Kwa hivi vile ambavyo unawaza moyoni mwako, vile ambavyo una kiu moyoni mwako, ndivyo ambavyo Mungu anakuongeza. Kutoka kwenye imani ya kawaida tu ya kwamba Yesu ni Mwokozi, nimesamehewa dhambi, atakuja kunichukua, ni urithi uzima wa milele, anakuondoa kwenye hiyo imani akupeleke kwenye mambo makubwa. Kwa kuwa anataka kuthibitisha yeye yuko duniani. Mungu ni roho. Mungu anahitaji kukaa ndani ya mwili. Akikaa ndani ya mwili ndipo anatenda kazi, na tunasema Mungu yu hai ama Yesu yu hai. Kwa hivyo anatakiwa akae ndani ya Nuhu, Yesu, ili ajulikane yupo. Haleluya. Nilikuwa naongelea dhana ya kuwa ambassador ama wakili. Sikia, balozi wa Tanzania Italia anaiwakilisha Tanzania. Kila anachokifanya ni rais amefanya. Wanasema Tanzania imesema, lakini balozi ndio ametamka, yuko Italia, ila wanasema Tanzania imesema. Kama ni Tanzania, balozi wa Marekani aliyoko Tanzania akitamka kitu, magazeti yanaandika, television inasema Marekani imesema. Amina. Haleluya. Na wewe unatakiwa uwe boko alafu useme Yes amesema. Wewe unamwakilisha Yesu duniani. Wakili ni maana yake amekupa kila kitu. Amekupa wajibu na amekupa mamlaka. Utakavyotenda hakuulizi, mradi huo umetumia mamlaka yake. Hakuulizi. Ndio maana anasema ukifunga imefungwa, ukifungua imefunguliwa. Haleluya. Ufike mahala useme nikitamka umesamehewa dhambi, Yesu anakubali. Ndio maana watu wamepewa nafasi hiyo. Sasa ongezekeni katika imani, imani inayotenda kazi. Yesu ajulikane anaishi. Watu wasikuulize yuko wapi Yesu wako. Kama yuko ndani, wewe ni yeye. Haleluya. Wewe mwalimu, kalama ya imani unaipata sio kwa sababu Roho Mtakatifu amefanya upendeleo, ni wewe. Haleluya.
Nilipoanza nilisema hata kujazwa na Roho haitegemei Roho Mtakatifu. Kujazwa na Roho haitegemei Yesu. Ukishampokea Roho, kujazwa na Roho ni vile unavyoenenda. Unakuwa, unakuwa, unakuwa. Kwa hiyo tunapitana. Kuna mtu ameokoka, anasema mimi nimeokoka miaka 30. Alafu kazidiwa na mtu aliyeokoka miaka 2 iliyopita. Anajifanya anajua. Kumbe ni kama limpira tu limejaa ndani, hata hewa haishikiki. Ndio. Ili swali la mwisho kutoka Elisa.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Tunashukuru mwalimu kwa somo zuri sana la Roho Mtakatifu ambalo kwa kipindi cha sasa ni msaada mkubwa kwa safari ya wokovu tuliopewa. Lakini ina maswali mawili ambayo yatatusaidia sisi kama kanisa, yatakusaidia wewe na roho yako kama mtumishi na mpendwa unayetaka kwenda mbinguni. Swali langu la kwanza ni hivi. Mchungaji amesema kitu kimoja. Nani anachukia dhambi tukanyosha mikono watu wote? Paulo anasema katika Warumi 7:19, natamani kutenda lililo jema, lakini lile jema silitendi. Kuna watu tupo makanisani tunatamani kuacha uzinzi lakini tunashindwa. Kuna watu tupo makanisani tunatamani kuacha na kila kitu lakini tunashindwa. Sasa akasema mchungaji, anayetuwezesha haya yote ni Roho Mtakatifu. Na ndio maana akasema tunapoona tumefika level fulani, hebu tusiwahusudu wale ambao hawajafika. Swali langu ni hivi, je, ni haki yangu mimi kumuomba Mungu aruhusu Roho Mtakatifu? Maana mimi ninaamini wote tuna Roho Mtakatifu, lakini utendaji kazi wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu ni tofauti kwa kila mmoja. Ina maana pia napata swali la pili, viko vigezo ambavyo vinamfanya Mungu aachilie Roho Mtakatifu afanye kazi. Kwa hiyo naomba kupewa maandiko pia, ni haki yangu mimi kumsihi Mungu, na ni vigezo vipi ambavyo Mungu anaachilia au anaona ndani ya mtu ndipo anaporuhusu utendaji kazi wa Roho Mtakatifu. Asante.
Dr. Elisa. Biblia inasema taka. Biblia ikitumia neno taka, ikikwambia taka, maana yake hiyo ni haki. Imezuiliwa. Wakorintho wa kwanza 14:1, tuanze na hapo. Haleluya.
14:1. Ufuateni upendo na kutaka sana karama za rohoni.
Amina, inatosha. Ufuateni na nini? Neno kutaka, sio kuomba. Kutaka, neno hili linatumika kwa kuwa una haki. Hiyo haki ama imezuiliwa ama imecheleweshwa. Ulikwisha pewa, hujaipokea. Haleluya. Kuna vitu vinazuia. Ama unatakiwa uwe nayo, hujui hata kama unatakiwa uwe nayo. Yaani wapo watu wengi hapa hawajui kwamba wanatakiwa wawe na nguvu ya kutenda miujiza, karama za uponyaji. Hawajui wanatakiwa wao wawe sauti ya Mungu. Biblia inasema taka. Kwa hivi maombi yako lazima yabebe maneno yanayosema nataka. Na kwa nini alisema ufuateni upendo na kutaka? In fact huu mstari ulitakiwa uende sura ya 13 ya Wakorintho wa kwanza. Kwa nini? Kwa sababu sura ya 13 ya Wakorintho wa kwanza inaongelea upendo. Ukianza tu mstari wa kwanza, upendo. Haleluya. Ndio maana nimefundisha nikasema hivi, ukiona mtu anatenda dhambi, unamtangaza ametenda dhambi, Yesu akirudi hautaenda. Maana yake humpendi. Humpendi. Anayewapenda wengine hata wakitenda dhambi, aombe, karama atapewa. Haleluya. Narudia, haijalishi watu wanatenda dhambi, wamo kanisani, hawamo kanisani.
Wapende wale watu, ichukie ile dhambi, usitangaze dhambi. Huo ni upendo. Sasa taka kitu chochote, Biblia inasema utapewa. Kwa hivi roho inakaa ndani ya mwili. Huu mwili ni wa duniani. Huu mwili ndio unahusiana na dunia. Roho haihusiani na dunia. Narudia, mwili unahusiana na dunia, roho haihusiani na dunia, kwa sababu roho sio ya dunia. Haleluya. Kwa hivi mwili unaohusiana na dunia ndio unakuvuta kwa mambo ya nini? Ya dunia. Paulo anaposema kile ninachokitamani sikitendi, natenda kile ambacho nakichukia, ni kwa kuwa yeye ni roho, yeye sio mwili huu. Yeye roho, yeye sio nafsi. Hatuna muda, lakini unaweza ukachora roho alafu ukachora duara nyingine mwili, lakini katikati ya roho na mwili kuna kitu kinaitwa intersection. Yaani roho yako na mwili wako ili viwasiliane, ndio kuna utashi. Ndani ya nafsi ndio kuna nia, ndio kuna hisia, ndio kuna moyo. Kwa hivyo wewe ni roho, katikati hapa kuna hisia, kuna utashi, kuna akili, kuna moyo. Kwa hivi ili roho iwasiliane na mwili lazima ipite kwenye nafsi, lazima akili itumike. Haleluya. Ndio maana tunasema lazima mtu aokoke roho, aokoke nafsi, aokoke na mwili. Sasa sisi tunajua vitu vingi na unaweza kuongea vitu vingi, watu wanasema tutafanyaje sasa? Haleluya. Kwamba mawasiliano yako wewe roho, unapenda kitu kizuri, nafsi ikubali, alafu mwili utende. Nafsi ikikataa, mwili hautendi. Amen. Roho inataka usizini, usiwe na boyfriend na uzini naye. Akili inakwambia Josephina, Salome na wako vizuri tu na wana akili, wana maboyfriend. Kwa hiyo akili inasema we roho nenda zako, inawaambia mwili utende. Haleluya. Na Biblia inaposema uwatakase kwa ile kweli, sio roho inatakaswa, nafsi inatakaswa. Inatakaswa na neno la Mungu. Kwa hivyo akili yako haitafikiria mambo ya kidunia, itafikiria neno la Mungu. Ninajibu swali lako. I'm trying to answer your question. Haleluya. Kwa nini watu hawafanyi yale ambayo wanatamani? Ni kwa sababu nafsi inawazuia. Hawana neno. Kwa hivyo akili imejazwa na mambo mengine ya dunia. Hawana ufahamu. Biblia inaposema mnaangamizwa kwa kukosa maarifa, ni neno la Mungu. Maarifa hayako kwenye roho. Kitu kinachotunza maarifa ni akili, ni ufahamu, ni moyo, sio roho. Sasa usipolisha nafsi yako kwa neno la Mungu, usipolisha nafsi yako kwa kuomba, kila unachokitamani kizuri hautakifanya, utajikuta unafanya ambavyo hutaki. Haleluya. Wathesalonike wa kwanza 5:23. Ni vizuri siku nyingine tunakuwa tunatumia muda mrefu kwenye maandiko, alafu tunaimba kidogo.
5:13.
Nataka ujue kwamba inatakiwa wokovu uwe roho, nafsi na mwili. Ndio.
Mkawastahi sana katika upendo kwa
Wathesalonike 5:20. Hilo sio andiko.
Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu muhifadhiwe muwe kamili.
Haleluya.
Amen.
Amen. Kwanza pata shauku, taka, taka, roho, wewe roho, taka, taka. Amina. Ukiwa kwenye hiyo kutaka, sasa ataenda stage ya pili. Hata kwa nguvu ya kusoma neno, Nguvu ya kuomba. Hapo ndio nafsi yako inatakaswa. Amina. Baada ya hapo utakuwa mwili wako. Wakorintho wa pili 7:1. Ni hivyo. Usipofanya hivyo roho yako inakuwa imeokoka, nafsi haijaokoka, mwili haujaokoka, na utaendelea kutenda dhambi tu. Ni neno lile lile, lakini hapa Paulo anawaambia Wakorintho. Wakorintho wa pili 7:1.
Basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho.
Ndio. Amen. Vitu vitatu: roho, nafsi na mwili.
Na mwili.
Kumbuka, kinachokufanya utende unachotenda sio wewe, sio roho yako, ni nafsi inayoambia mwili. Haleluya. Lisha nafsi yako kwa neno la Mungu. Lisha nafsi yako kwa maombi. Hakuna ambaye anafunga siku 7 akawaza uzinzi. Hakuna. Anayefunga siku 7, siku 21 akawaza kuiba. Huu mwili unatakiwa ufe. Unakufa kwa neno, unakufa kwa kufunga na kuomba. Haleluya. Na Wakristo wengi mnashindwa kufanya hivyo. Kula tu, wewe una miaka 20 toka umezaliwa unakula. Na miaka 30 madebe mangapi ya unga umemaliza? Una bado tu unamsumbua mama yako. Kiamka asubuhi chapati. Mke wangu ananiambia, vipi? Ela vitafunio uliacha. Wakati mwingine moyo unasema, angeniambia kesho waambie watoto wafunge. Sio kwa sababu hatuhitaji chakula, lakini tunahitaji chakula kingine zaidi ya hiki cha kimwili. Haleluya. Nimejibu swali lako. Bado moja. Sawa. Nilijibu. Nilisema hivi, Biblia imesema ufuateni na kutaka. Sasa ni hivi. Ngoja nikwambie. Kuna mambo matatu. Kuna mambo matatu. Kuna kitu kinaitwa kipawa, si ndio? Kipawa ni kitu ambacho mtu amezaliwa nacho. Mtu amezaliwa nacho. Roho Mtakatifu anaweza akaangalia kipawa ambacho Mungu ameweka ndani yako. Kipawa sio karama. Hata kukimbia tu, unakimbia sana unakuwa athlete, ni kipawa. Kuimba kwa sauti nzuri sio karama, ni kipawa. Amina. Unamsikia mtu ni genius kwamba ana akili nyingi, akifundishwa anashika asahau, ni kipawa, sio karama. Kuna vitu vingi vya kidunia, ujuzi. Kuna mtu anakuwa ni fundi, very skilled, sio karama. Yaani hiyo imetoka kwa Mungu. Unajua hata hema la kukutania, Biblia inasema walikuwepo mafundi wa hema ya kukutania. Amina, ambayo Mungu alimpa Musa katika Kutoka 32 na akawapa majina kwamba these are skilled people. Hivyo ni vipawa. Sasa kuna wakati Roho akishaangalia upendo, anaangalia pia na kipawa cha kawaida. Haleluya. Lakini hakika nakwambia mara nyingi ama mara zote, kwanza ni upendo. Unaweza ukawa unataka kila siku unaomba asubuhi na jioni, naomba, naomba karama, naomba karama, kama miujiza, kama miujiza. Akiangalia ndani yako, hata mume wako mwenyewe umpendi. Anasema huyu nikimpa karama ya uponyaji, sasa atatembea juu ya mume wake. Haleluya. Ni hivyo. Kwa hivi jinsi tunavyojiweka tayari, tunaweza tukapokea chochote. Mimi najua kila nilichomwomba Bwana amenipa. Hakuna ambacho hajanipa. Sasa saizi nasema niendelee ama vinatosha, lakini naona vinatosha tu kwa kazi aliyonituma.
Haleluya. Upendo ndicho kigezo cha kwanza. Alafu cha pili, anakuangalia jinsi ulivyo. Sasa wewe unataka akupe mafunuo uwe mwonaji wakati utunzi siri. Hey. Nilimuona kwenye ndoto, kumbe yuko vile, anawanga, ni mchawi. Mambo ya kawaida tu ya maisha, unawangonga watu, unawasema watu. Sasa Mungu atakupa siri zake? Utasubiri sana. Umeona huo mfano? Hey, hawezi kufunulia mambo ya watu wakati ya kawaida tu umeshindwa kuyatunza. Hakupi. Badilika kwanza, alafu endelea kuomba, atakupa. Kwa hivyo kama hatuna karama nyingi kanisani, mjue hamko sawa.
Naomba kuelezewa pia, inaweza ikawa kigezo. Matendo 5:32 Biblia inasema, na sisi tu mashahidi wa mambo haya pamoja na Roho Mtakatifu ambaye Mungu amewapa wote wamtiio. Naomba kujua utii wa neno la Mungu ni kigezo pia.
Haleluya. Utii unakufanya upokee Roho, sio pewe vipawa ama sio pewe kalamu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Katika kupokea ndio, lakini katika kuongezewa kitu ambacho mwingine hana, haleluya, sio kigezo. Mgeukie jirani yako mwambie, wewe tabia yako ikoje? Unadhani Roho Mtakatifu anaweza kukupa chochote? Mtu mwingine akipewa kitu ataanza kusema ni mimi niliyesema, ni mimi, ni mimi Bwana alinitokea.
Yesu asifiwe.
Amen.
Tunashukuru kwa somo zuri, lakini mimi nilikuwa naomba utusaidie tofauti ya kutangaza dhambi na kukemea dhambi.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakorinto wa kwanza wa pili 6:1. Soma, nenda pale haraka. Halafu Timotheo wa pili sura ya 4:1. Tusome hivi vitabu viwili. Timotheo wa pili 4:1. Hebu soma Wakorinto wa kwanza 6:1 inasema. Alafu mwingine afungue Timotheo wa pili 4:1, ataanza kusoma hapo.
Nasi tukitenda kazi pamoja naye twawasihi msipokee neema ya Mungu bure. Kwa maana asema
Haya, nenda Timotheo wa pili sasa 6:1. 6:1 Timotheo ni 6:1. Ila Timotheo ni 4:1. Wakorinto ni 6:1.
neno la Mungu linasema na kuagiza mbele za Mungu.
Aha, umeshatoka Wakorinto, hiyo ni Timotheo. Haya, umeruhusiwa, endelea. Na kuagiza mbele za Yesu Kristo, yeye atakayerudi kwa hukumu wanadamu.
Timotheo,
Endelea.
na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Yesu na mbele za Kristo Yesu
Okay.
atakayewahukumu walio hai na waliokufa kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake.
Ndio. Ndio.
Lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho.
Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote. Haleluya.
Amen.
Nikisimama hapa ninapoongea niko ninaonya. Anayewatangaza watu kwamba wanatenda dhambi aache. Niko nakemea. Haleluya. Lakini kama nitasimama hapa alafu nikaanza kutaja majina ya watu, sio neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sio neno la Mungu. Nikijua umeanguka katika dhambi, nitakuja, nitaongea na wewe, alafu Jaribu kukurejesha, Biblia inasema kwa upole. Mimi na wewe. Kuna wakati hata hapa huwa nasikia fulani alifanya hivi, fulani alifanya hivi. Mnasubiri labda nifanye kitu fulani. Wala sifanyi kwa sababu huyo fulani mimi namjua kabla hujamjua, nilikwishaenda akatubu. Sasa endelea tu na wivu wako. Wakorinto wa pili 6:1.
Nasi tukitenda kazi pamoja naye, twawasihi msipokee neema ya Mungu bure.
Wewe unarudia ile. Hiyo umesema Wakorinto wangapi? Wakorinto wa kwanza nilikwambia wewe ukasoma. Haleluya. Jamani, mimi nikikwambia andiko najua linaanzaje. Ile neno la kwanza nalijua. Haya, karibu.
Je, mtu wa kwenu akiwa ana dawa juu ya mwenzake athubutu kushitaki mbele ya wasio haki, wala si mbele ya watakatifu? Au hamjui ya kwamba watakatifu watahukumu ulimwengu? Na ikiwa ulimwengu utahukumiwa na ninyi, je, hamstahili kukata hukumu zilizo ndogo?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba hivi, soma hii sura yote. Amen. Biblia inasema hivi, hata watu wa nje wasijue sisi tunagombana. Hata watu wa nje. Sisi kama kanisa, acha mtu mmoja mmoja. Yaani ikitokea shida, Eliazari asimpeleke Yohana serikali za mtaa. Ikitokea kuna shida, Fausta usimpeleke Jessica kwa mjumbe, imekatazwa. Kwa sababu unamtukanisha Kristo. Unamtukanisha Kristo. Wao wanatakiwa waje kwetu. Sasa hata kama mtu ametenda dhambi, inachotakiwa uende, unaweza ukamwambia kwa maneno makali akalia akagalagala, si ndio? Ukimaliza unayaacha. Hata kwenye madhabahu unaweza kufanya hivyo. Kama mtu ametenda dhambi, utaenda unamwambia, fanya 1 2 3, hilo halitarudia tena. Unaacha hapo. Tena kama umeambiwa na mwingine, unamwambia ili usilitamke kwa mwingine, mimi ndio niwe wa mwisho. Umesikia? Alafu nenda kwa yule ambaye ametamka, mwambie nimesikia 1 2 3, lakini Mungu anakupenda. Na Biblia inasema kwa upendo tumrejeshe mtu ambaye amefanyaje? Haleluya. Mtu ambaye amefanyaje? Sasa hii habari soma Wakorinto wa kwanza 1:5 kujibiwa kwenye Wakorinto wa pili 2 na Wakorinto wa pili 6. Hebu soma Wakorinto wa kwanza 1:5. Angalieni kitu kilichoko pale. Ndio maana tunahitaji upendo zaidi. Kemea kwa upendo, karipia kwa upendo.
1:5. Kwa kuwa katika kila jambo mlitajirika katika yeye, katika maneno yote na maarifa yote, kama ushuhuda wa Kristo ulivyothibiti.
Wewe nimesema 1:5. Samahani, sio 1:5. Wewe unasoma 1:5. 5:1. Angalia kitu kilicho kanisani.
Yakini habari imeenea ya kuwa kwenu kuna zinaa,
Hiyo zinaa ya aina gani?
na zinaa ya namna isiyokuwako hata katika mataifa,
Kati ya nani na nani?
kwamba mtu awe na mke wa babaye.
Haya, imetosha. Yaani unazini na mke wa baba yako. Sasa ukiendelea, si ndio imeandikwa? Au hamjasoma vizuri? Ukiendelea sasa Wakorinto wa pili 2 na Wakorinto wa pili 6, Paulo anaelezea namna ya kumrejesha mtu kama huyo. Amina. Kwa upendo, kutokumtangaza. Imeenea, imeanzia kanisani. Sijui kama umesoma hapo. Hilo lilikuwa kanisa la kwanza Korinto. Hamna makanisa mengine. Yaani kama Tanzania liwe hili boko tu. Alafu unashangaa ukienda Mbagala wanajua kuna mtu hapa anafanya hivi. Unashangaa ukienda Dodoma wanajua. Imeenea. Maana yake kuna vimidomo midomo. Acha kabisa.
Amen.
Baba Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo. Baba Mungu, Baba Mungu, ninakuja kwako,
Unifanye
kama upendavyo.
Nifinyange, nifinyange, unifanye kama upendavyo. Nifinyange, nifinyange, unifanye kama upendavyo.
Nifundishe,
Nifundishe, nifundishe,
upendavyo,
unifanye kama upendavyo.
Mshangilie Roho Mtakatifu kwa makofi. Haleluya.
Haleluya! Hebu inua mikono yako miwili namna hii. No, sijakuruhusu upige makofi. Inua, nyosha kabisa mikono. Kama hujasahau mkono wako mmoja nyumbani umekuja nao yote miwili, nyosha juu. 1, 2, 3, pigia Bwana makofi. Haleluya! Ni wakati mwingine mzuri tunapokwenda kumwazimisha Bwana kwa sifa. Uandae moyo wako kwenda kumsifu Mungu, maana Mungu amekupa kibali kuwepo mahali hapa, sio kwa ujanja wako wala elimu yako. Hivyo tunamrudishia Mungu utukufu. Kamata vitabu vya tenzi. Wangapi wana vitabu vya tenzi huko? Nambari 15. Funuo namba 15. Cha kutumaini sina. Haleluya!
Amen.
Tumekaa muda mrefu, si ndio eh? Tukiwa tunakula madini kutoka mbinguni. Hebu twende namna hii, jinyoshe namna hii. Arudi kushoto kwako. Haya, luka luka kidogo, luka luka kidogo. Luka luka kidogo. Ongeza kidogo, ongeza kidogo. Haleluya!
Amen.
Let's twende. Come on. Ah. Yes. Vigelegele. Cha kutumaini sina ila damu yake. Wote cha kutumaini
Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana.
ila Sina wema,
sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
dhambi zangu, Haya, wote twende, twende. Come on.
Wema.
Sina wema wa kutosha,